Naam, uhali gani wewe mfuatiliaji wa masomo ya tiba asilia kupitia chaneli yetu pendwa ya DrMtitu. Basi leo nakuletea mwendelezo wa masomo mengine tena, ikiwa ni siku nyingine. Basi nakuletea mwendelezo wa masomo haya. Hiyo unaona hapo mbele yako kwenye video hii, hiyo ni gilagilani. Gilagilani wengi mnaifahamu kama kiungo, lakini pia wengi mnafahamu kama ikiwa inatumika kwenye baadhi ya tiba mbalimbali kwenye maradhi. Lakini pia leo nakuletea faida nyingine ya gilagilani kwenye mvuto wa mapenzi. Kama ulikuwa ufahamu, basi ungana nami uweze kujifunza na kuweza kupata kufahamu gilagilani, matumizi yake, jinsi inavyotumika. Basi mimi DrMtitu napatikana Dar es Salaam, Gongo la Mboto. Kwa wale ambao mpo mikoani ama kwa wale ambao mpo nje ya nchi, unaweza ukanipigia simu, namba iko hapo kwenye video. Kwa hiyo leo nataka nikuelezee jinsi ya kutumia gilagilani, uchanganye na dawa gani ili iweze kuitumia kwenye mvuto wa mapenzi, kumvuta mpenzi aliye mbali au kumvuta mpenzi ambaye unaona kabisa kwa anakuwa kama hana upendo na wewe. Utachukua gilagilani kama hizi, utachukua pilipili manga ya mbegu au pilipili mtama, lakini pia utachukua dawa inayoitwa mlipo, utachukua mwenda, utachukua mkwegu, utachanganya kwa pamoja. Utachukua dawa inayoitwa mvumo, utaweka humo, lakini pia utachukua ubani mweupe utaweka humo, lakini pia utachukua kuzibara utazichanganya humo kwenye gilagilani, mchanganyiko wako uwe wa kutosha. Lakini pia utachukua dawa inayoitwa mliliwa utachanganya humo. Kwa hiyo baada ya hapo ukishajichanganya vizuri, utakuwa unachoma kila siku. Usisahau kuweka chumvi ya mawe au chumvi ile ya asili. Utachanganya vizuri, utakuwa unachoma kila siku asubuhi na jioni. Itakwenda kuvuta mpenzi au mke au mume kwa haraka. Kwa wewe ambaye unahitaji kumvuta au hauna maelewano naye, mmetofautiana kidogo kauli, mmepishana kauli, basi utatumia mchanganyiko huo kwa kuchoma kama nilivyoelekeza hapa. Kumbuka, kwa kufanya hivyo utachoma ndani ya siku 7 mfululizo. Kwa hiyo manuizi yako nuia pamoja na majina yake ili kurudisha upendo ambao alikuwa nao mwanzo. Kwa hiyo ukihitaji dawa original unaweza ukafika ofisini kwetu na ukajipatia dawa original kabisa. Lakini pia kama wewe unahitaji mchanganyiko ambao umeshaandaliwa unapatikana ofisini. Wewe ambao unahitaji dawa zingine mbalimbali kwa ajili ya matatizo mbalimbali pia utazipata ofisini kwetu Gongo la Mboto. Wote mnakaribishwa sana ofisini kwetu. Lakini pia kwa wewe ambao upo nje ya nchi unahitaji huduma, unaweza kutumiwa kupitia DHL Express. Kokote unafikiwa, mzigo unakufikia, huduma inakufikia. Kwa wewe ambao upo nje ya mkoa wa Dar es Salaam na unahitaji uweze kufika, basi karibu ofisini kwetu Gongo la Mboto. Lakini kama unahitaji uweze kutumiwa, karibu ofisini kwetu. Unatumiwa dawa popote unapokuwa. Kwa hiyo niseme tu sina la ziada. Kwa wewe ambaye huwa unanifuatilia, basi endelea kunifuatilia, like, share na uweze kuacha comment yako hapa kwa jinsi ulivyoelewa. Lakini pia kwa wewe ambaye ndo mara yako ya kwanza kutazama video hii, basi unaweza uka subscribe hapo, uka like na uka share ili wote waweze kupata masomo haya, uweze kupata tiba hizi. Basi shukrani sana kwa wewe ambaye huwa unanifuatilia kila siku. Shukrani pia kama wewe ndo mara yako ya kwanza kutazama video hii. Shukrani sana. Shukrani.